Zifahamu aina mbili za wanawake, na hii ni kwa mujibu wa Biblia. Habari gani mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi mbalimbali tunavyovirusha kupitia Imani Hai TV. Asante sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu wa muhimu sana. Asante sana kwa kuendelea kuvifuatilia vipindi hivi. Asante sana kwa kutoa maoni yako. Tunaendelea kukuomba uwe pamoja nasi, na kama unajiunga nasi kwa mara ya kwanza, hewani ni kipindi cha mahusiano, na basi kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nasi, tutafurahi sana kama uta like, uta subscribe na kushare kazi hizi, na kuomba usubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa na kuona vipindi vyetu ambavyo tunavirusha. Sasa leo katika kipindi cha mahusiano nataka tuzungumze juu ya aina mbili za wanawake katika muktadha wa imani. Tunaposoma katika kitabu cha Mithali sura ya 14 aya ya kwanza pameandikwa hivi: kila mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mwanamke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Ukisoma Biblia zingine zinaeleza kwamba mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, lakini mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Maana ni moja, kwamba mwanamke mwenye hekima anajenga na mwanamke mpumbavu anabomoa. Anajenga nini mwanamke mwenye hekima? Anajenga nyumba, manake anajenga familia yake, na mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake. Sasa tunaona hapo tunazo aina mbili za wanawake. Kwa hiyo hapa piga ua garagaza, aina mbili, kuna aina mbili tu za wanawake, aidha mwanamke mwenye hekima au mwanamke mpumbavu. Katika makundi haya mawili ndipo wanapoangukia dada zetu, mama zetu, mashangazi na bibi zetu.